And gentlemen, kumetokea pasta fulani ambaye anaitwa Tito Lemo. Tito Lemo is a prophet ambaye ameprophesied the final of Champions League, Arsenal versus PSG. According to Tito Lemo amesema ya kwamba kwenye ndoto ameona matokeo hayo mapema, eti matokeo hayo yataishia 3-1 in favor of Arsenal. Amesema ya kwamba Arsenal ilitangulia kufunga kisha baadaye PSG ika equalize ikafunga pia ikawa 1-1. Baadaye Arsenal ikapata bao la pili ikawa ya kwamba kipindi hicho sasa Arsenal ikawa inalemewa sana na PSG. Wakati ambapo PSG wanafakamia sana kutafuta bao la pili wawe sare 2-2, ndio Arsenal pia wakapata nafasi nyingine wakafunga bao la tatu, sasa ikawa 3-1 kulingana na yeye kwenye ndoto. Amesema ya kwamba alionyeshwa hadharani sare rasmi za Arsenali na ila sasa alikuwa kwenye utata ya kwamba juu kama ni mechi ya UEFA Champions League ama ni mechi ingine ya kesho kulingana na yeye, ila sasa itatokea ya kwamba kulingana na yeye alikuwa anafakamia sana kuonyesha ya kwamba hayo matokeo ambayo ameyaota na kutabiri ni matokeo ya UEFA Champions League, mechi ambayo itacheza fainali siku tuseme ya kwamba tarehe 30. Hii ni baada ya EPL kukamilika, ni michezo mingine, na hivyo amesema ya kwamba ameonyeshwa matokeo ndotoni ya kwamba Arsenal itashinda 3-1. Hivyo akiwa anazungumza, unajua alikuwa kwenye kanisa anaambia waumini ya kwamba Arsenal itashinda, kwa sababu hii anasema ya kwamba hata awali alikuwa ametabiri ya kwamba Arsenal ingechukua EPL title. Ni kitu ambacho alikuwa ameonyeshwa kitambo, akiona mashabiki nchini Kenya, Uganda, all the world celebrating ushindi huo, akasema hivyo. Na sasa ameamua kutabiri matokeo ya UEFA Champions League ya kwamba Arsenal itashinda 3-1. Shida sasa mahali hiko ni kwamba iwapo amesema hadharani kwa waumini, iwapo matokeo yatapinduliwa ama itoke sare ya 0-0 kisha baadaye waende mapenati ama kitu ingine, sijui kama waumini wake watamwamini ama itakuwaje. Sasa hapo ndio tatizo litakuwa. Tukutane, wacha tusubirie tuone maji vile namna ambavyo itakuwa. Kwa sasa wacha tufuatilie matokeo yake namna ambavyo amesema, alafu tutaona itakuwaje. Kisha kwamba una subscribe kwenye channel ili tuende pamoja.